Siku moja hapa mbunge alitutembelea na ujumbe wake, na aliahidi kutoa mifuko ya simenti 500 katika kazi ya ujenzi wa ofisi inayoendelea.
Mimi binafsi baada ya kuona ujenzi mzuri huu na hatua hii nzuri ambayo wenzetu wameshafikia mpaka sasa hivi, nitachangia mifuko 500 ya saruji.
Na leo kwa kutimiza ahadi hiyo, ingawa yeye hayupo, tutamwachia katibu wa bunge atatueleza pia timu aliyoambatana nayo, lakini wamekuja kwa ajili ya kutimiza ahadi hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Baba Askofu, siku zilizopita tulikuja hapa na Mheshimiwa mbunge na bahati nzuri tukafanya kikao pamoja na wewe pamoja na wachungaji waliokuwepo wakati huo, lakini mkaleta ombi kwa Mheshimiwa mbunge Dr. David Mathayo David, hasa katika kazi ambayo mnaifanya nzuri ya kuhakikisha kwamba mnautangaza ufalme wa Mungu, mkamwonyesha jengo ambalo mlitamani ikiwezekana alichangie. Alikubali siku ile kwamba yeye Mheshimiwa mbunge atachangia mifuko 500 ya sementi ili kuhakikisha ili gorofa linalojengwa hapo basi linafikia mahali ambapo angalau pazuri, wakati mnaendelea kusubiri harambee kubwa ambayo itafanyika mwezi wa 12. Sasa Mheshimiwa Askofu, leo mimi nimeongozana na mwenzangu katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Same, ndugu yangu Mohamed Ifanda, kwa ajili ya kuja kuleta ile ahadi ya Mheshimiwa mbunge ambayo aliwaahidi, na leo ndio siku ambayo tunaikamilisha.
Askofu Musa Nzumbi, katibu na wahazini na viongozi wote wa conference hapa. Kama alivyotoka kusema katibu wa mbunge, kimsingi kwenye shule zenu nyingi za Sabato wanasoma Watanzania wote, lakini zipo shule za mataasisi nyingine nyingi za kidini. Tunatambua mchango wao kwenye ujenzi wa taifa hili. Kwa hiyo linapotokea swala kama hili, huwa tunasema na sisi angalau tuwepo, lakini tuwatie moyo na kuwahakikishia kazi mnaoifanya ni salama. Kwa hiyo akaona kwa sababu tunaelekea kwenye Elimino na hizi mvua za Elimino na kadhalika, mbao zisije zikaharibika, tukafikia hatua ya kubomoa na kusuka upya. Akawiwa kuanza na hili kwanza. Kwa hiyo ile ahadi aliahidi mapema mwezi uliopita ya mifuko 500 tayari hili hapa gari kama mnavyoiona imesimama hapa. Tayari leo tunaikabidhi hapa kwa niaba yake, na yeye ameanza vikao vya bunge na bunge limeanza leo. Angekuwepo kwa sababu yeye pia hapa ni nyumbani kuja kukutana na wewe baba askofu, lakini na watumishi wote wa hapa conference. Kwa hiyo kimsingi tunaelekea kwenye harambee mwezi wa 12. Niwaombe wadau wote wa maendeleo waje washiriki shughuli hii kubwa. Kazi ya kumchangia Mungu ni alama ambayo haifutiki. Kwa hiyo niwaombe kila mtu kwa chochote kile atakapojaliwa, kama alivyojaliwa mbunge na wengine wadau wengine, wafike hapa conference wachangie ili jengo mwisho wa siku likamilike kwa maslahi ya kanisa, lakini kwa maslahi ya watu wa Same, sababu hili jengo litakuwa ni kielelezo na alama ya usabato hapa Same.
Biblia inasema ukitoa ahadi ni vizuri kuweza kuitimiza, na tunapima pia uweledi wa mtu katika kutimiza ahadi. Kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, mikoa hii miwili ya Kilimanjaro, Tanga na hapa Same ikiwa ni makao makuu ya kanisa, na kwa niaba ya waumini wote nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mathayo kwa kutimiza ahadi yake. Na hapa nyuma tayari kuna lori kubwa kabisa ambalo limejaza simenti, limeleta simenti kama ahadi yake, simenti 500. Lakini pia tukio hili limefanyika wakati mvua zikinyesha. Sisi tunaamini mvua ni baraka, na chochote kinachofanyika kikasindikizwa na mvua basi ni ishara ya Roho Mtakatifu. Tunamwombea baraka sana Mheshimiwa Mathayo, na tunakushukuru sana katibu mwenezi wa CCM wilaya, rafiki yangu Mo, lakini pia katibu wa mbunge ndugu David na timu yenu ambayo mmekuja nayo.
Tunasema asanteni sana. Na kunyesha kwa hizi mvua kunaonyesha uhitaji wa kuweka slabu hii, na tunategemea, tunamwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba Jumapili kazi inaanza. Jumapili tayari tumeshakusanya mawe pale, kokoto, tumekusanya pia mchanga na tayari kufika kwa hii simenti. Kazi itaanza Jumapili asubuhi ili kwamba iende kabla ya Sabato haijafika, tuwe tumemimina jambi. Ninachukua nafasi hii kama alivyosema katibu mwenezi, niwaalike tena katika changizo kubwa linafanyika siku ya tarehe 17 mwezi wa 12, ambapo wenyeji wote wa Kilimanjaro na Tanga, lakini pia hapa Same tutawaalika katika kushiriki kwenye fundraising. Tunategemea kwa neema ya Mungu tukusanye milioni 600 na zaidi kwa ajili ya kutusaidia kufanya finishing hapo chini. Kwa hiyo ninashukuru sana Mheshimiwa mbunge na ninawaalika tena kwa ajili ya ratiba hiyo, na sisi tunaiombea serikali na mbunge wetu baraka za Bwana.
Kwa niaba ya wafanyakazi wenzetu wote wa NETC pamoja na washiriki wa Kanisa la Waadventista wa Sabato kanda ya North East Tanzania Conference, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Dr. David Mathayo kwa msaada mkubwa aliotupatia wa simenti kwa ajili ya kumimina zege kwenye hiyo ghorofa yetu. Mungu ambariki na amzidishie.